Corruption ndio kidonda sugu katika Kenya hii, na sisi kama wananchi ndio tunachaguanga wale watu corrupt. Huyu William Ruto watu walimchagua na ni mwizi hatari sana. Aliiba pesa ya mahindi akiwa kwa ministry ya agriculture, na mwenye alimweka hapo si mnamjua? Kufumba na kufumbua, mwenye alimweka hapo akasema eti amemvuta kazi, lakini ilikuwa kipindi hiyo pesa ya mahindi walikula na yeye. Mimi wacha niwaambie wananchi, hii corruption hata saa hii nyinyi mnaona sekta ya healthcare ambayo sisi wananchi tunategemea zaidi. Ukienda Mama Lucy utibiwe, ukienda Kenyatta utibiwe, lakini hii sekta viongozi ambao wanaweka hapo ni waizi. Mwizi wa kwanza ni Aden Duale. Huyu Aden Duale alikuwa kwa ministry ya defense, akasanya pesa huko, jeshi ikamfukuza. Saa hii ako kwa ministry ya healthcare, pesa hakuna. Na mimi nataka kuambia wananchi, tafadhalini, kuna kiongozi ambaye alifukuzwa kwa serikali wakisema ati huyu kiongozi ni mwizi, ati aliiba 2 billion. Huyu mheshimiwa msema ukweli, mcha Mungu, bibi yake anaongeanga na ndimi, hata aliombea William Ruto akapata urais. Bila Dorcas, huyu William Ruto hangepata urais. Na mimi nataka kuambia, ndio maana walijua kuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako kilini kama pamba, na wakajua Rigathi akiwa kwa serikali atasema ukweli peke yake, na wale watu wanaiba pesa. Watu wale wanaibanga pesa wakaungana. Nyinyi si mnawajua? Hao watu wanaibanga pesa wakaungana, wale wa ODM na wale wa Rais William Ruto, mkubwa wa ODM na mkubwa ya UDA, wakakuja pamoja, wakaambia Rigathi Gachagua, wewe aidha unyamaze tuendelee kuiba ama tukufukuze. Kufumba na kufumbua, sababu Rigathi Gachagua na wakwenda ni mja Mungu na mama yetu Dorcas amemfunza kusema ukweli, akasema hapana, siwezi kukaa kwa serikali nikiona ikiibiwa. Wakapanga njama, huyu Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa wakasanya pesa pamoja, millions of money, wakapeleka pale kwa bunge, wakaanza kugawa MP 5 million, 5 million, 5 million. Wacha niwaambie, Rigathi Gachagua akakosa chance ya kujieleza, wakamfukuza sababu Gachagua ni wa kusema ukweli. Sisi kama wananchi, nataka kuwaambia, kama mnataka Kenya hii ipone, mimi nataka kuambia for free, watu wangapi lazima waende nyumbani? Wawili, ndugu mkubwa wa ODM na huyu Rais William Samoei Ruto. Nikimtaja jina wataanza heka heka hapo. Hii maneno ya corruption saa hii wananchi, wacha niwaambie, na nataka mtu aende afanye uchunguzi yake katika Kenyatta Hospital ama uende hapa Mama Lucy. SHA haifanyi kazi kama hujalipa SHA kwa mwaka moja, no service you are going to get. So it is upon us as Kenyans to make sure that these people who are leading this government, two people, Our Excellency, His Excellency President William Samoei Ruto na ule mwingine wa kuingia kwa mlango ya nyuma, mimi nataka tumfukuze. Sababu wananchi, nataka kuwaambia kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua angekuwa kwa serikali hii, hakuna wizi ingefanyika. Sisi tungekuwa tunajua kila saa ukweli, lakini wakati walijua Rigathi ataenda kutoboa maneno ya Adani, wakati walijua Rigathi atasema maneno ya housing, wakati walijua Rigathi Gachagua atatoboa maneno ya healthcare, wakamfukuza. Mimi nataka kuambia wananchi, mtu ambaye sio mwizi Kenya hii.
Order, order. Kuna information pale.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana Dennis Wanjala kutuambia ya kwamba SHA haifanyi kazi na ye mwenyewe hajagonjeka. Yeye anaisikia tu kwa watu. Kwa hivyo
Oda, simwache bwana. Bwana, simwache mnani aongee.
ni kitu mbaya sana Mr. Speaker, Dennis Wanjala kutuambia hapa ya kwamba SHA haifanyi kazi na yeye mwenyewe hajarejesta na hajagonjeka Mr. Speaker. Sisi kama watu ambaye tumegonjeka tunajua SHA inafanya kazi. Na umejua Dennis Wanjala hawezi gonjeka kwa sababu hata chakula zenye anakula imruhusu agonjeke. Kwa hivyo.
Wananchi, mimi nataka kuambia hapa, I'm serious about this. Wananchi, wacha niwaambie, ninawaambia maneno ya SHA, kama hujaregister na kama haujalipa mwaka moja hutapata matibabu. Mimi kama kijana,
Information.
information ya nini?
Yes, kuja kuja, leta hiyo information.
Mr. Speaker, nasikia uchungu sana watu wakidanganywa hapa.
Yes.
Ndugu yangu, mimi leo naongea mbele yenu hapa wanabunge. Bibi yangu mimba ilitoka 2 days ago.
Sorry, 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 sorry.
I've paid SHA for only 7 good months since I registered.
Turu.
Through. And I'm feeling very painful in my heart when I heard someone talking on lies about SHA. It is not good. Let's talk the truth. Where we need to pass the good information to others. Bibi yangu leo ndio amekanyaga kwangu leo hii hapa Obama Estate.
Yes.
Leo ndio nimempeleka kitu saa 9, nimemtoa hospitali nikamweka kwa nyumba na taxi. Nikamwacha hapo na dadangu. Na ni SHA amelala hospitali siku ngapi?
Tatu.
Na SHA imelipa kila kitu. Mimi pesa nimelipa.
Uko na barua? Order, order, order.
Pesa nimelipa kwangu ni pesa yenye nimepeana, nilipeana 200 kwa reception, sijui ya kitabu, sijui ya nini. Hiyo that's the only amount I paid. Remaining nimelipa ya taxi. Sasa hivi unasema SHA lazima register for one good month, two good years, ama one good year. Don't lie, my friend. Don't lie.
Order, order, order. We, bwana, kuna ujinga ingine mko nayo hapa.
Nilikuwa na yeye.
Deno akisema SHA haifanyi, order. Deno akisema SHA haifanyi, memba wameinua tu mkono na akauliza.
Jana mimi naongea kitu najua. Jana kuna msichana pale Kenyatta Hospital alienda kujifungua. Funny thing, hakuwa na pesa ya hospitali, ameregister SHA. Wanamwambia kama hujalipa haezi toka. Saa hii wamemfungia huko. Sasa usikuje kunipanga hapa. Mimi ninajua ile kitu nasema. Mimi nataka kusema hivi, na saa hii kuna jela. Mimi naongea hapa bila uoga. Ukienda Kenyatta Hospital saa hii, wale wamama ambaye hawajalipa hospitali na wamejifungua wamefungiwa huko. So we have to speak about this. Mimi nataka kuambia wananchi ukweli. Wakati hii serikali ilikuwa
Deno, Deno, Deno. Kenyatta watu wanadaiwa bill. Unajua kuna different ya mtu mwenye ameregister SHA na mtu mwenye hajaregister SHA. Mema ameongelea mtu mwenye ameregister SHA.
Mimi ni
Wewe unaongelea mtu mwenye hakuregister SHA na anadaiwa na Kenyatta Hospital.
sawa, acha ni make my point. Unajua na niforce nikuje kwa point yako.
Ah ah. Sisi tunakuforce, wewe ndio unasema hivyo. Wewe ndio unaforce.
Tuwache basi nikuje kwa
Wewe si unasema hivyo.
haya, sawa. Siwache basi.
Msigeuze hapa kwa place ya propaganda.
Haya, sasa wananchi, wakati huyu mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa kwa serikali, hatukuwa tunaona wizi mingi, lakini wacha niwaambie, hakuna kiongozi mzuri Kenya hii. Watu wanamuita yeye ni mkabila. Huyu kiongozi sio mkabila. Mimi kama Dennis Wanjala nimepata opportunity kidogo, nikapatana na Mama Dorcas, kwani mimi ni Mkikuyu? Mimi nataka kuambia wananchi, tafadhalini, huyu Rigathi Gachagua ako clean kama pamba, sio mkabila, sio corruption, ni mcha Mungu peke yake, na anapigania masilahi ya wananchi wote. So mimi nataka kuambia mandugu wawili, Huyo wa ODM na huyo mwenye ni rais. My friend, nyinyi mjipange, sisi jamii ya Western na jamii ya Mount Kenya tunakuja pamoja. Tuone wale watu wanapiganga mdomo one two term hapa watokee kupiga kura, tuone kama hao ni wanaume enough. Asanteni sana.
So umeweka mjukuu na Oria kando kwa sababu anatoka hiyo region. Ameweka kando.